Olimo tayari khutsire bakhusinje. Mabuyu ngaka. Ofwa
Babola nise mwene tu.
Syonyene. Mika yainia silingi.
Ata balindakho.
Baraka misuma, misuma chamere khumusala. Ni mwana shina? Chamerere. Mabuyu kamera inyama ili. Noba abwene. Malwa kabulamo. Mu TV. Halo. Musatsa nomba mukhasi? Aba mabuyu alile. Mabuyu shalile. Kilasi.
Nawe wenya wina
Aba malwa kabamo bwana khubukule malwa kaba mushibundu.
Evelyn Wesonga, mkaaji wa hapa. Mi nimeshutuka asubuhi kuamshwa na mtoto akiniambia kwamba nikuje nione kuna maajabu imetendeka hapa kwa njia. Lakini sasa vile nilikuja nikashindwa kuelewa ni nini. Lakini sasa kama ni mtu ameweka hapo, tafadhali ajirekebishe. Tuishi hii area yetu kwa amani, tusiwe na watu wachawi. Vile nilikuja hapa kuangalia hiyo kitu, nikaona mayai, na hiyo mayai imepasuliwa juu tena wakarudisha. Chini yake nikaona mishumaa, kuna kanyama kamewekwa hapo hivyo, kuna manyoya ya kanga iko hapo chini na kioo ya kuona watu. Alafu kuna mshale umewekwa ndani. Sasa tumeshangaa ni nini hiyo. Hata sanda iko hapo chini na kafuli ya kufunga mlango imefungwa pia hapo hivyo. Sasa hizo vitu zote tumeshindwa ni za nini? Na hii ni shamba yangu. Sasa hiyo pia imenishangaza juu hii njia wanafunzi wanaingilia hapo wakienda shule. Sasa nimeshangaa ni vile wanalima hapa hii Napier ama ni wanafunzi wenye wanaenda kwa shule ndio mtu ametarget. Hiyo pia imenishinda kuelewa ni nini huyu mtu alikuwa anatafuta. Mimi naambia tu watawala vitu kama hizi sijui watakomesha aje. Lakini sasa wajaribu tu hata kuita mkutano, mtu mwenye ameweka vitu kama hizi akomeshwe.
Kwa majina ni Weronge, mimi ni mwenyekiti wa kijiji hapa. Nilipata hii habari asubuhi na vile nilikuja nikaona haya maajabu, hata ilinishtusha sana.
Ilinishangaza kwa sababu nilifikiria tu mtu achukue nafasi yake kufanya kitu kama hichi chenye hakina faida yoyote kwa kila mtu. Ilinishutusha sana. Vile nimeona hii vitu ni vitu kama vya uganga. Ni vya uganga, ikiwa tu ni vitisho, ni vitisho lakini ni vya uganga. Kwa hivyo ningeomba wenye nia kama hizo wasifanyie mbali, sio kwa jamii. Mimi chenye nitasema ni hivi, kutafuta mwenzako ummalize haina faida yoyote yenye utapata, na hata akienda hakuna chochote chenye utapata. Kwa hivyo ni kuishi tu kwa amani bila mambo mengi ya vitisho vitisho.
Kwa majina ni McDonald Mtimba, kijana wa area ya Bung'ale. Tumeshtuka sana kuona haya maajabu. Na sisi kama area tunataka kuhimiza. Najua mambo kama haya ikitendeka isitendeka kwa na vijana wadogo. Lazima haya watu wenye wameenda umri, tutazii wazee wetu, kama ni mmoja kwa wazee ama wamama wa area hii, iwe mara ya kwanza na ya mwisho. Kwa sababu sisi tunataka maendeleo katika kijiji chetu na tunataka watoto wasome, watu wapate kazi, tukuwe na maendeleo. Lakini kama mtu atakaa chini aone atazuia, najua saa hii tuko ngangari na pia Mungu tumemweka mbele. Kwa hivyo tunajua hata yeye akijaribu namna gani, Mungu atatusimamia kama kijiji na kila kitu itakuwa sawa. Lakini nataka kusema ya kwamba kupitia kwa wakuu wetu, serikali na wakuu wa kijiji, maombi ya kwamba tuelimishane sana sana kwa wale watu wenye wamepita umri, mambo ya kuona wivu ama nini tuachane nayo kama area, tukitaka area yetu ikue. Kwa sababu mtu hawezi fanya kitu kama hiki kama hakuna jambo ama wivu fulani ambao una target. Na hii njia inapitisha watoto wengi sana, si wa hii kijiji peke yake. Tuko na shule na inasaidia watoto kutoka tabaka mbalimbali. Kwa hivyo wasifanye watoto waogope kuja kusoma huku. Hiyo ni kurudisha maendeleo ya kijiji nyuma, kwa sababu hii shule ni muhimu sana kwa Mumias East constituency as a whole. Kwa hivyo ni ombi ya kwamba mwenye amefanya au amejaribu leo, lakini tena asirudie tena. Kwa vile akirudia, najua Mungu pia naye atamuona, na siku nyingine tutamshika sasa. Na tukimshika nadhani maisha yake hata. Kwa mtazamo wangu, chenye kimetendeka leo kwa hii kijiji ndio mara ya kwanza kuona vitu kama hizo. Tukiwa wadogo tulikuwa tunamezoea tu kuona kitu kama ugali nini. Hapa mahali palikuwa pabaya sana, na watu kuingia katika dini na kuelimishana yalikuja yakakoma kabisa. Sasa mara ya kwanza tena ndio tumeona yameregelea, na si vizuri, kwa sababu vile nimesema hatuwezi jua lengo lake ni nini. Hatujui alikuwa na target watoto, hatujui ana target mwenye shamba, hatujui ana target watu wazima. Sasa lengo ndio hatujui, ndio maana tunashutumu sana tukisema mambo kama haya yakiendelea kwa kijiji yatazuia maendeleo sana, na yataogofya hata watoto ambao wangetaka kujiunga na shule yetu kwenda kwa shule zingine, na hiyo itafanya shule yetu hata inaweza fika mahali shule ianguke. Ndio maana tunalaani kitendo sana na tunasema hatutaki kirudie tena. Mwenye amefanya mahali penye yuko lazima atatuona kwa TV, aone watu tumekasirika sana. Na si mara nyingine akifanya kitendo kama hiki tukimshika, ni ile tu leo alikuwa na bahati kidogo hakushikwa, lakini akishikwa tena hatutamhurumia kwa sababu ni mambo mabaya sana.
Jina ni Benjamin Wesonga. Mimi ndio mwenye shamba ambalo limetendewa maajabu haya. Mimi ni mwinjilisti katika kanisa letu la Anglikana. Nimekuwa nikihudumu, sasa nimerudi nyumbani kupumzika. Nimeshangazwa sana wakati mtoto ameniamsha kwamba baba, kuja ona maajabu yako njiani, mahali ambapo ninalima nikipanda nyasi ya ng'ombe.
Nikashangaa ni nini. Kweli nilipokuja nikapata watu kadhaa walikuwa hapa pia wakiangalia. Mahali hapa panaitwa Ebung'ale. Mara nyingi pamekuwa pamebaki nyuma kimaendeleo, kimasomo na katika hali nyingi. Lakini sasa ni miaka 11 tumepata shule ambayo ni ya primary, ilikuwa inaendelea vizuri na watoto wakifanya matokeo yakiwa mazuri, na tumekuwa tunaanza kujivunia kwamba hata area hii sasa itaamuka kimasomo, tupate watoto waende mbele, waweze kuwa kutajika katika vikundi mbalimbali. Lakini jambo hili ni la kushutusha kwa sababu hatujui mwenye aliweka ana nia gani, na kama ako katika kijiji hiki tunamlaani kitendo hicho amefanya kiweze kumrudia yeye na tuweze tukaona yakitendeka kwake. Kama ametarget mimi ama shamba ama watoto hao wote, kwa sababu mimi ni muombezi, ninasema kwamba mambo haya yapate kushindwa, kwa sababu sisi hatuna ugomvi na yeye, hatuna jambo mbaya na mtu yeyote.
Shida.
Kama mimi sina ila na yeyote, kazi yangu nafanya tu nikitafuta vile nakula na kulisha watoto na wale ambao wananikaribia tunasaidiana nao. Kwa hivyo nimeshtuka, lakini kwa sababu mimi ni muombezi sijashtuka. Nina imani kwamba Mungu atasimama na mimi na atasimama na wengine wote ambao wana nia kama yangu, wale ambao wameamini katika Mungu. Na kama hujaamini katika Mungu, pengine wewe unaona ni kitendo kizuri. Kama alikuwa na nia ya kuua, na laani kifo hicho kimfuate, kimwandame yeye mwenyewe. Kama alikuwa na nia ya kuharibu, kwa sababu tunaambiwa katika Injili ya Yohana 10:10 kwamba shetani anakuja kuua, kuangamiza na kuharibu, lakini Yesu alikuja kuleta uzima na uzima teletele. Kwa hiyo tunaamini ndani ya Yesu Kristo ambaye ametuletea uzima, uzima ambao tutasherekea hata tukifa, tupate kuishi kule mbinguni na malaika wa Mungu. Nimehusika katika mambo mengi pengine ya kuleta mwangaza katika area hii. Hiyo shule wakati mheshimiwa alituletea pesa za kujenga, mimi ndio nilikuwa nimesimamia na wenzangu, mimi ndio nilikuwa nikikimbia kimbia huku na huku. Kwa hivyo nilikuwa nimefurahi kwamba at least nimetengeneza alama kidogo ambayo itakuwa kumbukumbu kwa wale ambao wanatoka nyuma, wanaweza kuona kwamba mimi kama Wesonga nilifanya nini na wale tulisaidiana nao. Na hata watu wa Bung'ale wengi walikuwa wamefurahia mambo haya. Lakini tunaweza kuwa na mwingine wawili watatu ambao hawafurahii, kwa sababu hapa vile mwenzangu amesema, njia hii watu walikuwa wakipita kama wameandikwa kazi Bukas, walikuwa wanapata ugali na mboga imewekwa hapa, wengine wanapata pesa zimeangushwa hapo sarafu, wengine wanapata sijui nini zimewekwa, maji yamemwaga hapa njiani. Lakini hatukuwa na jambo ambalo lilitokea ambalo liliweza kushtua watu wengi, na kwa vile tulikuja tukaingia katika maombi na kushutumu hayo, tumekuwa tumetulia tukiona amani. Lakini sasa imeanza imejibuka, tunalaani iweze kukoma na ikome kabisa.
Kwa majina naitwa Geoffrey Mayavi, mimi ni jirani wa hapa. Tumeamuka asubuhi tukapata hii maneno imetendeka hapa kwa barabara, maneno ambayo imetushtua sana. Ukiangalia pale kuna mayai, kuna pembe, hapo ndani kuna mshale, hapo chini kuna sanda, kuna rungu hapo chini ambapo hatujui huyo mtu alikuwa na nia gani. Tunaomba tu kama huyo ni mtu ni wa hii area, tafadhali arekebike, awe mtu mzuri, aende kwa kanisa, aokoke. Awache kama ni kudake tu watoto, awache watoto wasome, tena hata sisi tupate mwangaza kwa hii area yetu. Juu tumebaki nyuma kwa mambo mengi, na kumbe ni kwa ajili ya mambo ya uchawi kama hii. Sasa tunaomba Mungu akipenda abadilishe huyu mtu, abadilike, tujue eti hii area pia tunataka maendeleo. Wasitufanye hivi turudi nyuma vile tulikuwa kitambo. Na tunaomba hii maneno hata kama kuna serikali, hizi mambo na baraza zilikuwa tena zinasaidia. Juu mnakaa hapo na mnaongea mambo yenu, mtu akutenda vitendo kama hizi wanaogopa. Lakini hata serikali imerudi nyuma, haisaidii wa mwananchi wa chini.
Lakini ukisikia hapa kuna pombe, kuna nini, wanakimbia wanakuja. Vitu kama hizo wakitengeneza mabarasa, tunaongea, wanaera wanabadilika. Tunalaani mtu mwenye ametenda hiki kitendo katika jina la Yesu akapate kushindwa. Basi serikali isipochukua mkondo, kwanza huyu ameponea chupuchupu. Kama angepatikana sasa tungekuwa tunaongea mambo ya maiti. Hatungekuwa tunaongea mambo ya kuona vitu zenye ametenda hapa. Sasa ndio sababu tunaomba serikali ingie ndani kabla hatujampata, kabla hatujatenda kitendo kingine kibaya kuhusu.
Kwa majina ni Nancy Chebeti Nyaroto. Mimi ni village elder wa Bung'ale B. Asubuhi wanafunzi ndio wameniamusha wakasema kuja ujione. Kuamka kukuja napata vitu zenye asinipendezi machoni pangu. Si kuelewa ni nini inaendelea kwa area yangu, si kuelewa ni nani alipepa hizi vitu akakuja kutengeneza kwa njia yenye inapitisha wanafunzi. Sielewi ni mchawi aina gani kitu ametoa ndani ya nyumba yake kuleta kwa area kwa njia yenye inapitisha kila mtu. Watoto wake wanapita, wanafunzi wanapita. Sielewi ni nini. Na mtu mwenye alitenda hii kitendo mahali yako Mungu anamuona, na angepatikana sidhani kama angekuwa mzima. Huyo mtu akipatikana kwa hii area tena mara ya pili, kila mtu achukue fimbo, anatakana awe amekufa. Hatutaki vitu kama uchawi kwa area, tunataka maendeleo kwa area yetu. Sielewi nini limsukuma akatoa ndani ya nyumba lake akaleta kwa shamba ya baba ama ya shemeji penye analima akipanda nepia. Sielewi ni nini inaendelea kwa hii area. Kama uko na mtoto ukijua ni mama yako mchawi, tafadhali kaa chini na wazazi uambie mama uchawi achana nayo, ingia ndani ya kanisa. Kanisa siku hizi ndio kila njia ya kila mtu. Sijui nini inaendelea na wanadamu. Ni hayo tu, niko jini, hii ni area Bung'ale B, Mung'ang'a sublocation, niko chini ya Assistant Chief Trufena Salasha. Kuanzia siku ya leo mimi nitaenda kuongea na Assistant Chief, aite barasa watu wakuje tuongee mambo ya uchawi inatoka wapi na inaelekea wapi. Juu machoni pangu nahitaji maendeleo, sihitaji uchawi wakileta kwa area. Juu ukitembea sehemu zingine unapata watu wameendelea sana, na area yangu naona kuliko watu walete maendeleo wanaleta uchawi. Sasa kuanzia leo nitakaa chini na assistant chief wangu, mguu wangu akuje tuite baraza. Watu wa Bung'ale, mkisikia kuna mkutano mkuje, msikae kwa nyumba, na usisema ati maybe hawaitangi mkutano. Wakati tunaita mkutano hamkuji. Mkuje tuongee hii maneno inatoka wapi na inaenda wapi. Maybe uko na jirani anakusumbua, kuna jirani mwenye anatenda hii vitendo, useme, usijifiche, muweke wasi na tujue ni nini inaendelea.
Kwa majina naitwa Agatha Kweyu. Pia mimi nimeshtuka kwa kuona maneno kama haya, kwa sababu niliamka asubuhi, mtoto ndiye aliniambia ati mama, amka uende uone chenye kinatendeka barabarani. Kukuja hapa barabara nikapata maneno ya ajabu sijawahi ona maishani mwangu. Leo ndio imekuwa siku ya kwanza, na nikashtuka na nikaambia Mungu, wewe ndio unajua kila mtu, sisi tumejificha kwako, ukipenda utuokoe. Na najua Mungu ndiye atatuokoa siku ya leo, kwa sababu hii ni barabara inapitisha watoto wa shule, tena hii ni shamba yetu. Kama mtu amefanya hiyo jambo mwenyewe imrudie. Sisi hatuna neno na mtu yoyote, bali tunaomba tu Mungu asituache. Na hii ni area ya Bung'ale. Hii area ya Bung'ale ninasema kila mtu akipenda aokoke. Tunataka tuone mambo ikiendelea mzuri, ili watoto waendelee mzuri, watatusaidia sisi wazee wenye tunaendelea kuzoeka. Lakini tukifanya maneno kama hii, hata watoto watakuwa na kushtuka. Watoto hawatasoma vizuri, watoto hawatakaa vizuri, kila mtoto atakaa akijihurumia. Na sisi sasa tunaendelea kuzeeka, na watoto hawa ndio wanatakana tuwapatie amani, tuwapatie Tuwaweke kwa Mungu ili Mungu awabarikie. Tukizoeka tukikufa, hao wabaki wakitusaidia. Lakini tukifanya kitendo kama hiki, hatujui tunafanya nini. Kwa yote mimi nasema tu mtu mwenye amefanya, Mungu amsamee.
Sawa.
Amsamee kabisa.
Joseph Mkawana ni mzee wa kijiji ya Bung'ale, lakini tumesutuka kuona kitu kama hii, kwa maana huyu mtu hatumjui ni nani. Watoto wamesoma hapa lakini hawaendi mahali popote. Efwe nga bandu bakofu khulola ndubi sana nikhuwiranga ifisi, khukosinja ifisi yefu khusomia abana bakhukhonye na abana bamenya mutsinzu khulwa mundu uno. Mundu uno naba nanyolekha khwinjire mungo khusambe tsinzu tsiosi naba nanyolekha nikhumumanya. Khwitsukhana khwamumanya, ndalabola nikhumumanya nimbola sa lira buli mundu aulire nikhuchomayo.